Kwa nyakati tofauti benki ilifikia sehemu ikaanza kuwa inatengeneza faida. Ikitengeneza faida ilipaswa hiyo inatoa gawio serikalini, lakini tulikubaliana kwa kuwa tulitaka benki ikue vizuri, lile gawio lilivyokuwa linapatikana linarudi kuwekezwa tena ndani ya hiyo benki ya CRDB. Na hivi tunavyoongea kuna takriban karibia bilioni 30 zimewekezwa ndani ya hiyo benki ya CRDB, ukiacha asset zingine ambazo tuko nazo huko ndani ya benki ya CRDB. Lakini ukiangalia kwa ujumla wake kwa benki ya CRDB, mwanahisa mkubwa kwa sasa hivi ni serikali. Tuna 21% na mfuko wa PPF ambao wana 10%. Kwa hiyo ni umma wa Tanzania ujue kuwa serikali inazo hisa ndani ya benki ya CRDB. Hili ndo ambalo tulitaka umma wa Tanzania ulijue vizuri kuwa serikali inazo hisa ndani ya benki ya CRDB. Sasa kwa kuwa nimeelezea pale mwanzoni kwamba kwa nini, kama ilivyoelezea Dr. Charles Kimei kwamba kwa nini gawio lilikuwa haliji. Ukiona benki kama ya NMB tunazo hisa kule na kila mwaka utaona wanatoa gawio, kwa nini CRDB ilikuwa ni kimya kwa kipindi chote hicho? Nafikiri ameelezea ilikuwa ni makusudi ili ile benki iweze kufanya vizuri zaidi. Sasa imefikia muda tukasema hizi ili gawio tulitambue, yani waziwazi umma wa Tanzania ujue tunao uwekezaji ndani ya benki ya CRDB na tunaweza tukapata gawio. Sasa tumekaa sisi kama serikali na wenzetu wa Denmark tukakubaliana awamu hii tupate gawio. Kwa hiyo leo kuwaiteni nyinyi hapa ni ushuhuda kuwa sasa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 94 kipindi hicho tunaingia makubaliano na serikali ya Denmark itusaidie. Leo tunalipata gawio sasa kulitumia kwenye sekta zingine, lakini tayari bado tunazo hela kama gawio kama alivyosema bilioni karibia 70 bado ziko ndani ya benki ya CRDB, tunaziwekeza kwa namna nyingine ambayo tumeshakubaliana na benki yenyewe. Kwa hiyo lengo la serikali ni zuri tu, ni kuhakikisha tunafanya biashara hiyo, kwa sababu hiyo sasa ni kama biashara sisi na benki ya CRDB, lakini kuhakikisha pia serikali inanufaika na uwekezaji wa ndani ya benki ya CRDB. Sasa huko mbele kadri tunavyoendelea tunayo makubaliano mengine zaidi. Nafikiri mwaka 2021 tutakuwa tunahitimisha tena uwekezaji ambao ni subordinated ambayo itakuwa naiva mwaka 2021 22, mwaka 2022 tutakubaliana ama serikali iendelee kuziwekeza zaidi hizo hela ndani ya benki ya CRDB ama iamue kuzitumia vinginevyo. Hayo itakuwa ni maamuzi yetu sisi serikali kupitia ile bodi yetu ya wadhamini ya Danida Investment Fund. Hayo itakuwa ni maamuzi ya serikali. Lakini kuanzia sasa hivi kuendelea, tutataka serikali iwe inapata gawio lake la uwekezaji ndani ya benki ya CRDB, kwa maana ya ni mwanahisa mwenye kiwango cha 21% kama uwekezaji ndani ya benki ya CRDB. Kwa hiyo kama alivyosema Charles Kimei, tumekubaliana kwamba na serikali ina lengo jema tu tuzipate hizo hela na tumechagua sekta ya afya. Hizo hela tuzielekeze kwenye sekta ya afya. Kila mtu hapa hata nibishia kuwa sekta ya afya ni muhimu sana, tuzipate na kuzielekeza katika sekta ya afya. Kwa hiyo ni lengo jema la serikali kuendelea kuwa na mahusiano mazuri na benki yetu ya CRDB. Ni benki inayofanya vizuri, imejipambanua vizuri mpaka nje ya nchi hii. Nadhani ni benki peke yake yenye sovereign credit rating nafikiri, si ndio?
Ndio.
Yeah, benki peke yake ambayo inaweza ikaenda kwenye soko lolote huko duniani ikakopesheka. Kwa hiyo wako mbali sana. Kwa hiyo tuwapongeze sana, lakini ni key player mzuri sana kwa maana ya uchumi kwenye banking industry huko. Wanachangia vizuri kwa maana ya kodi. Ni wenzetu siku zote kama serikali, na sisi serikali tutahakikisha tunawakumbatia inavyowezekana wasiweze kudondoka. Na hisa 21% sio kidogo. Ukisema hisa 21% na asset alizonazo CRDB, nafikiri mnaweza mkajua maana yake ni nini. Kwa hiyo tuna hela ya kutosha kule. Kwa hiyo ni kwa yangu hayo machache, naomba niishie hapo.